Mume wa mtu ila leo kaamua achukue nyama nyingine akaifumue gesti. Amemaliza kulipiga ili demu. Ghafla katikati ya mechi mwamba amekata moto, domo liko juu, macho anaregea regea juu. Kamtoroka mkewe, kachukua kahaba, kaondoka naye mpaka kunako hoteli, alafu kalipia chumba, kafanya mizagamuo ya kutosha. Mida hii mwanamke anashtuka kutoka usingizini, yule mume wa mtu amekata moto, macho tu ndo yako juu namna hii, domo limeachama. Wewe wewe, mwanaume ashtuki. Mwanamke akaona nisije nikawa nimeua au nilivyolipa viuno ili linogewa, mwisho wa siku limekata moto. Amsha amsha na wewe, amsha amsha na wewe. Kahaba akasema mimi si mkeo, una mke wako, mimi hapa natembea, siwezi kubaki hapa, maana kitakachonikuta sihitaji kusimuliwa. Ilivyokuwa bahati si nzuri, siku mwamba aloenda kulala na yule mwanamke, kesho yake anadondoka kwenda kufunga ndoa. Sasa kumekucha asubuhi, mke anampigia mumewe kila anavyopiga simu ili asikie vipi uko kanisani, nini kinachoendelea. Kimya, simu hazipokelewi. Mwanamke yuko saloni, ameshatia shela tayari, yani kinachosubiriwa tu ni achukuliwe mwamba kule, waondoke kanisani waende wakalimalize jambo, lakini simu zikawa hazishikwi. Labda hizi pirika pirika ndo maana ashiki simu. Mwanamke akasema hapana, toka asubuhi namcheki lakini haokoti simu kabisa. Sasa sijui atakuwa na changamoto gani. Si mtakutana kanisani? Hapana, kabla sijaenda kanisani ni lazima nihakikishe nazungumza naye, najua. Je, kama amepata changamoto yoyote mimi sijui, mimi niamini tu tunaenda kukutana kanisani. Hilo likawa halijaishia hapo, mara simu ya bidada inaita. Nani anapiga? Bidada ikabidi aokote simu. Anapewa taarifa eti huyo mwanaume wake mtarajiwa anayetarajia kufunga naye ndoa leo yuko hospitali, hajitambui, amekata moto. Ilikuwaje? Njoo utajua huku huku. Bidada hakutaka kusubiri kabisa, mbio mbio mpaka hospitali. Sasa bidada alipofika hospitali, wangu wangu mpaka odini kwenda kumtizama huyo mwanaume wake. Alivyorudi alikuwa ameshika kichwa, yani mikono kichwani, analia kama amechanganyikiwa vile, yani hataki kutulizwa, yani ukimtuliza anakwambia niache nilie mpaka nilie tena. Sasa amekutana na nini? Nini alichoambiwa? Muda huu amevutwa mpaka kwa dokta, na dokta akafunguka akasema huyu mtu ameletwa kwa sababu alikutwa kwenye hoteli akiwa chumbani amelala, alitumia mkongo kupita kiasi, yani alitumia dawa za kuongeza nguvu za kiume kupita kiasi. Kumbe mshikaji wetu na ule mchepuko wake walikuwa wanapeana cha muagano kiasi kwamba wakashauriana watumie mkongo kiasi kwamba ni kila mmoja atoke pale amekoshwa, yani amekunwa haswa. Mkongo umegeuka kuwa mlwanda. Hapa alipo mwamba yuko kitandani, kuinuka hawezi na hapumui, haijulikani amekufa hajafa. Dokta anawaambia jaribuni tu kuwa wapole, bado tunamshughulikia, huenda afya yake ikarejea. Sasa hivi siwezi kuwajibu kitu chochote. Mchawi nini? Mchawi mkongo. Sasa wewe endelea hapo unapambana na mkongo. Sasa siku ukipewa mlwanda ndo utajua kuwa. Alafu shida wengi hamna pesa. Mchawi pesa, ukishakuwa na pesa nguvu zinakuja tu automatically. So ni vyema ukatafuta pesa kuliko kupambana na mikongo. Utakuja kufa mjini hapa. Kama ndo mara kwanza unapita kwenye hii channel yangu, labda nikwambie, hii inaitwa Movie Bank 1. Zamani watu walijua kama Movie Bank, lakini ile Movie Bank zamani sasa hivi imegeuka inaitwa Mbuche Studio. Na tuna series yetu kule inaitwa Crazy Love, tunaendelea kuiupload kama kawaida. So kama ndo mara kwanza pia unapita kule, nadhani ukifika endelea kusubscribe tu ila turn on notification bell ili tukiweka na kuwa ni wa kwanza kabisa kuambiwa kuwa ule mzigo unaendelea. So ni vyema pia uende kule ukanisupport. Sasa turudi huku ili tuendelee na history yetu. Walianzia wapi na nini kilichotokea mpaka tukafikia hapa tulipofikia, na mwamba alikuwa anaenda kufunga ndoa tu kesho yake. Umzigo unaanza mwamba akiwa kwenye ndinga. Ameenda sehemu, kuna jamaa mmoja akaja akampa dawa na akamwambia hiyo fanya kama nilivyokuelekeza. Mshikaji wake akamuuliza hii dawa unaopewa ni dawa ya nini? Jamaa akasema unajua siku sio nyingi naenda kufunga ndoa. Kwa sasa mimi nilichokuwa nataka nikifanye na mchepuko wangu mmoja huo, baba una hatari huo, una mambo mengi kiasi kwamba nataka niende nikamalizane nao kabisa, ni kila kitu nimalize hapo hapo. Kwa hiyo nimechukua huu mkongo nikienda, hii ya mwisho ni lazima ataipatapata. Nataka nikiingia kwenye ndoa tu iwe makando kando yangu yote nishamaliza. Jamaa akamwambia hauhisi kama hiyo dawa inaweza ikawa na madhara? Haina madhara yoyote babu, kwani nitakuwa mwanaume wa kwanza kutumia hizi dawa? Mbona wanaume kibao tu wanatumia hizi dawa na wapati madhara? Mimi nikienda kutumia ndo nitapata madhara? Mimi nataka nimkomoe yule mwanamke mpaka aone mimi noma noma. Kwa ndo mwamba akaenda akachukua yule mwanamke, ameondoka naye guest na ameenda kweli amefanya alivyoamini, anamkomoa, anashindana tu na mpira. Kilichotokea yeye ndo amekomoleka, yani yeye ndo limemnyea. Mwamba akakata moto na ikapelekea mpaka akapata stroke iliyompelekea mwamba akakata moto. Hapo alipo amelala, haijulikani ataamka lini.
Sasa mwanamke baada ya kupewa hizi ripoti kiukweli zilimchanganya sana, amerudi nyumbani akiwa analia sana. Bidada yuko na shoga yake ambaye shoga yake yuko karibu na yeye kuhakikisha ndugu yake anakuwa kwenye hali nzuri, maana yupo kwenye wakati mgumu sana. Siku adhimu ambayo ni siku ya kwenda kufunga ndoa, alafu ndo siku ambayo unaenda kukutana na mapicha picha kama haya. Kiukweli hata kama ungelikuwa ni wewe, lazima ungelikuwa kwenye hali ngumu sana. Sasa mwanamke amerudi huko nyumbani, yupo kwenye hali mbaya. Ndugu wa mume wamekuja huku wangu nyumbani kuja kumfata eti aondoke aende akamhudumie mwanaume kule hospitali. Anawezaje kuondoka akamwacha mwanaume hospitali peke yake wakati yeye ndo mkewe anapaswa aende kumhudumia? Sasa wamefika hapo, anakuja anakutana na huyu shoga mtu. Akamwambia, yeye kwani shida nini? Mbona mnakuja wangu wangu? Akasema shida, unauliza shida nini? Yuko wapi huyu bibi harusi? Aji kama mmeo yuko kule na yuko hoi, yeye ndo anayepaswa aende akae kule amuuguze mwanaume wake. Huyu akamwambia, hebu nisikilizeni niwaambie. Unajua nyie labda mjajua tatizo lililotokea. Mtoto wenu ameondoka jana usiku, kaenda kuchukua kahaba, kampakia mkongo, kamzagamua mpaka kakata moto yeye. Pale alipo amekata moto, haijulikani ataamka lini. Hiyo ndio ripoti tuliopewa hospitali. Sasa vipi mnatuambia sisi tena twende tukamhudumie kuliko nyie kwenda kumhudumia ndugu yenu? Sasa kama amefanya hivyo inahusu nini? Unahisi hiyo itaondoa huyu asiwe mkewe? Huyu ni mkewe tayari. Wakamwambia wewe unaongea kama nani? Wewe unaongea kama nani? Hapa ni nyumbani kwa kakaangu na lazima nikamwone huyu mwanamke na nimwambie, na kama analeta ujinga hapa hataendelea kukaa. Mdogo mtu akazama mpaka ndani akazungumze na huyo shemeji yake. Mama akabaki anapambana na shoga mtu hapa. Walipambana kweli. Mama anaambiwa wewe ni mwanamke, hii inatakiwa usimame kama mwanamke na uangalie namna gani hili utalisimamia kama mama. Lakini sio unakuja hapa unataka huo upande wa mtoto wako ambaye ametoka ameenda kufanya upumbavu na amemkuta matatizo, afu unataka mtubebeshe sisi matatizo, sisi ndio tukae tumuuguze. Tunamuuguza vipi? Nyie ndio mnapaswa muende hospitali mkamuuguze mtoto wenu ili akipona ndio tuje tujue tunafanya kitu gani. Mama akamwambia wewe unachokiongea binti hujui unachokiongea, unaongea kitu gani? Mwamba amekuja mpaka chumbani. Alipofika chumbani akamwambia mwanamke, unapata hapo ujasiri wa kukaa hapa, unaingia ndani unalala. Unalala kama nani? Yaani unalalaje wakati unajua mumeo yuko huko anaumwa na ana hali mbaya na anahitaji mtu akae naye kwa ajili ya kumuuguza? Mwanamke hakuongea kitu chochote, aliinuka, alimlamba makofi. Lamba kofi la kwanza, piga makofi. Mwamba akaona, hey, mbona anapigwa tena? Akaambia wewe uko sawa? Akili yako inafanya kazi? Baada ya yote aliyofanya kaka yako, kofi lingine. Yaani ameniacha, ameondoka, ameenda amechukua kahaba, amelala naye huko, mikongo imemzidia mpaka amekata moto. Unakuja kunibana mimi nifanye kitu gani? Mambo yalikuwa ni mengi mpaka mchizi akawa mpole. Akaongezeka na shoga mtu huku akawa wawili. Mwamba alichezea mikofi, alichezea masiki ya kutosha, akaona hapa ni kwa moto, hapa watu wanaweza wakaniua. Ikabidi tu aondoke awaache, maana wanawake ni vichwa vibovu. Sasa wakakaa kikao hapa cha familia. Mama ana complain, anasema anachokitaka sasa hivi haijalishi kimefanyika kitu gani. Hawa ndo wanaume wa Afrika jinsi walivyo. Wanaume wa Afrika wanafanya vitu vingi, lakini mwanamke huwezi ukaenda kwenye makosa ya mumeo ndo unataka kumkosoa na unataka kumhukumu kwa sababu ya makosa yake. Tayari yupo kwenye shida. Mwanaume anaumwa, amefanya makosa, mwanamke inabidi usahau vyote vilivyofanyika, uamke, umpambanie mumeo, uhakikisha anakuwa sawa. Hiyo ndo kazi yako. Mwanamke akauliza, ngojeni niwaulize, nyie mmekuja kufanya nini kama hilo ndo jukumu langu? Kwa nini msiondoke? Nyie mpo hapa na nyie lile ni jukumu lenu. Mbebeni mtoto wenu, pambaneni na mtoto wenu, atakapokuwa sawa ndo kitakaa kiongeleke hapa. Binti akaona ehe, nyie hamnijui vizuri akili yangu jinsi ilivyo. Jamaa analalamika kweli, lazima utaratibu ni upange mimi kwa sababu sasa hivi kakaangu ana hali si nzuri kabisa. Alafu wewe mwanamke unafanya nini hapa? Hapa si ni kwa rafiki yako? Sasa uondoka, hebu ondoka uache hayo mambo mengine tuyafanye sisi kama familia. Wewe sio sehemu ya hii familia. Haiwezekani hizi mali zote ni za kaka. Alafu huyu mwanamke ndo anayempa kiburi. Huyu mwanamke yuko hapa kama nani? Akaambiwa usitake kuwa mpumbavu wala usijitoe akili hata kidogo. Huyu ni rafiki yangu, atakuwepo hapa na hakuna mtu yote anaweza kumtoa hapa. Yaani in short, hii familia ilichokuwa inataka imwambie huyu mwanamke kikawa kimeshindikana na cha kumfanya hawana, inabidi wawe wapole tu kwa sababu mwanamke naye ana misimamo yake na ana misingi yake na kuna namna anaona kabisa alichofanyiwa sio sawa. Kumekucha asubuhi, mwanamke ametoka hajamwaga mtu yoyote, amekuja hospitali kwa ajili ya kuongea na dokta wasikie nini kinachoendelea na itakuwaje. Dokta akawaambia wawe wavumilivu, watulie tu, huyu mwamba atakuwa sawa, maana mpaka sasa hivi tayari hali yake inaonekana atakuwa sawa muda si mrefu. Mwanamke ametoka huko amekuja hospitali kukaa na mwanaume wake. Leo inamuuma kweli, anampenda sana mshikaji, lakini ndio hivyo, tatizo limetokea. Mwanaume fahamu zikamrudia, akawa ameamka hapa. Mwanamke alimsema sema, lakini jamaa akawa anasema nisamehe sana, kiukweli nilichokifanya nimekukosea sana, lakini hakuna namna yote, naomba unisamehe. Muda huu mwanamke anarudi nyumbani sasa, hawa hawakujua mwanamke ameenda wapi. Shemeji mtu akamfuata akamkamata mkono, we mwanamke, huu ndio umalaya umeanza humu ndani, si ndio? Unazunguka unaona na wanaume tu, kisa kakaangu mimi anaumwa yuko hospitali, si ndio?
Mwamba akaanza kuchezeshewa tena makofi. Yaani ukiongea kidogo unapigwa makofi humu ndani. Jamaa akaona, mbona unanipiga makofi umechanganyikiwa? Mwanamke akamsukuma akamwambia, unataka uongee kama nani? Unataka kusema nini? Unataka kumfanya nini shoga yangu? Hivyo umechanganyikiwa, unataka kujua mimi nilikuwa wapi kama nani? Wewe ni nani humu ndani mpaka ujue mimi nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi, sikuwa wapi, nafanya nini? Haikuhusu. Zaidi toka ndani ya nyumba yangu. Jamaa akasema siwezi kutoka. Hapa ni nyumbani kwa kakaangu, mimi lazima nisimame kama mwanaume, tena nikuchunge, usifanye ujinga ujinga hapa wakati kakaangu akiwa yupo kwenye hali mbaya. Unaita mambo ya masuala yako akikaa hapa wakati unaona kakaangu yupo kwenye hali mbaya. Binti hakuongea kitu chochote. Kumekucha, binti amemfuata mwanaume kutoka hospitali, amemrudisha nyumbani, maana tele amesharuhusiwa. Lakini mwamba si wa kutembea, muda wote yupo kwenye hicho kigali, amelambwa stroke, yani ni kama ameparalyze upande mmoja. Kwa hiyo maisha ni kukaa kwenye hiki kigali. Mama alivyomuona mwanae kiukweli hadi machozi yalimtoka, kwa sababu hakutegemea kuona mwanae akiwa kwenye hali kama hii, lakini ndo tayari imeshatokea. Na mama akawa anajaribu kumsihi huyu binti kuwa kwa kipindi hiki ambacho yote yameshatokea, ni vyema tu asahau kila kilichotokea. Mwanaume huyu hapo amerudi nyumbani, angalie namna gani atamhudumia huyu mwanaume. Wakiendelea na hii issue ya ugomvi, mabifu, mikelele haitasaidia kitu chochote, kwa sababu huyu tayari ni mgonjwa na anahitaji msaada wao. Binti akasema ndio, na kuona unaongea. Yaani anahitaji msaada wangu mimi au anahitaji msaada wa yule mwanamke alomwacha guest akakimbia? Binti akaona si vyema kuendelea kubishana na huyu mama kwa sasa hivi. Wameondoka mpaka chumbani, wakaanza kupambana kumweka mwamba sawa. Maana mwamba si hata wa kupanda kitandani, ni lazima abebwe ili apandishwe kitandani. Hii hali inamuuma sana huyu mwanamke. Anaumia, hakutegemea kama watakuja kufikia hii hatua aliofikia sasa hivi. Mbaya zaidi, hili tatizo ambalo limekuja humu ndani anaona kabisa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo majukumu yote ya biashara, makampuni, inabidi huyu mwanamke kwa sasa hivi ndio ayashike ayaendeshe, kwa sababu bila hivyo wanaweza wakajikuta wanaingia kwenye hasara kubwa sana, maana kufa kufaana. Kumekucha asubuhi, mwanamke ameondoka ameenda kazini, yani yeye ndio inalazimika aondoke aende ofisini. Sasa akiwa ameenda huko ofisini muda huu jioni anarudi nyumbani, anashangaa mwamba amejinyea hapa kitandani. Mwanamke harufu ni kali, imekuwaje? Umekunya hapo kitandani? Jamaa anasema hey, nimekunya hapa. Sasa ulishindwa kuwaita wale wakusaidie uende chooni? Jamaa anasema niliita lakini hawakunisaidia kitu chochote. Kwa wako pale sitting room wamekaa na umeita wajaja. Nimeita sana lakini hawajaja. Sasa kwa hiyo umekula? Jamaa anasema na njaa kweli, toka ulivyoondoka sijala kitu chochote. Yaani ndugu wametoka huko walikotoka, wamekuja baada ya kusikia haya matatizo, alafu bado si watu wa kumsaidia ndugu yao. Anashinda kutwa nzima ajala. Wako sitting room wanaangalia tu TV na bado hata akihitaji msaada wao hawatoi msaada, alafu wako hapa kumlalamikia huyu mwanamke na kumpigia mikelele. Mwanamke akasema usijali, mimi nitakusafisha. Akaanza kutengeneza mazingira ya kumsafisha mume wake, akamsafisha mume wake vizuri, alafu akashuka huko sitting room kwenda kuwafungia bosta. Alipofika akawakuta wanaangalia television. Kamata remote akazima kwanza TV yenyewe. Alafu akamwambia hebu ngojeni niwaulize, nyie mna sababu gani ya kubaki humu ndani? Yaani mimi naondoka naenda kutafuta pesa ambayo mkirudi nyie mnakula hapa. Alafu mna mgonjwa humu ndani, hakuna mtu anaenda kumwangalia mtu mpaka amejinyea kitandani, hajala toka asubuhi, nyie mnafanya nini? Mdogo mtu akakurupuka hapa. Sasa hayo ni majukumu yako, sisi inatuhusu nini? Sisi tunahusika nini na yeye? Wewe ndo mkewe. Eti mama. Mama anasema nashangaa hata mimi. Huyu ndo mkewe, ndo anatakiwa amuogeshe, amtawaze, amnyeshe, ampikie chakula. Anatulalamikia tena sisi tumekuwa wafanyakazi, si ndio? Hayo masuala ya kampuni, mimi niko hapa. Hivyo vitu vyote natakiwa nikabidhiwe mimi, mimi ndo nianze kuvipambania. Wewe ukae hapa umpambanie mumeo. Yule ni mumeo, unataka mimi nimpambanie kwani ni mume wangu yule? Mwanamke akasema wewe kama nani nikakukabidhi mamlaka ya kusimamia kampuni ambazo mimi nimepambana na mume wangu kuzitengeneza? Mwanamke ama anasema ndiyo, inatakiwa iwe hivyo. Wewe ni mwanamke, huyu ni mwanaume, hizi mali ni za kaka yake, mkabidhi apambanie mali, wewe ukae umpambanie mumeo, si ndio iko hivyo jamani? Au wewe unataka kitu gani? Mwanamke akaona kumbe hamnijui, akakusanya vinywaji hapa. Alivyokusanya vinywaji akaondoka navyo na akawaacha hapa. Mwamba akachukua maji akamwambia nitakunywa hata maji. Wakabaki hapa wanamcheka, sijui target yao ni nini. Lakini bidada aliendelea kupambana kuhakikisha anampambania mumewe, japo imemuuma, lakini inabidi afanye, hakuna namna yote, maana hakuna mtu atakayemsaidia mumewe. Sasa kumekucha asubuhi, bidada akiwa anaendelea kumfanyisha mazoezi mumewe, mara kuna mwanamke anakuja hapa. Huyu mwanamke ni yupi? Ndio yule mwanamke alopakiwa mkongo siku ile, akamkimbia mwamba akamwacha pale guest. Sasa huyu mwanamke amekuja kufuata nini? Hatimaye nimekuona, pole sana. Oh jamani, ndio imekuwa hivi. Hehe, mwanamke anauliza huyu ni nani? Kwani nini kinachoendelea? Mbona sielewi? Mwanaume anasema kiukweli, naomba uondoke usije tena hapa kwangu. Umekuja kufanya kitu gani? Mwanamke anasema nisikilizeni niwaambie jamani, kwa taarifa yenu, Mimi nina mimba yako. Kwa nimekuja hapa kwa sababu nina mimba yako, nimekuja ili uangalie namna gani utanilea mimi na mimba yako, na kipindi hiki ambacho na mimba yako ninalazimika nikae hapa hapa. Tatizo la pili limeinuka. Mwanamke hataki kuelewa, amekuja kuhamia hapa na amekuja na begi kwa sababu ana mimba ya mshikaji. Mama mkwe akasogea na akauliza, ehe, kwani ni nini binti yangu? Mama, nina mimba ya kijana wako hapa ilipo, iko tumboni na tayari mimba yangu imeshakuwa ina miezi 3. Kwa nimekuja hapa, mwanao ndo awajibike kwa ajili ya hili tumbo na nitakuwa humu ndani mpaka nitakapojifungua niwape mtoto wenu. Mwanamke alivyosikia hii story ikabidi kwanza aondoke hapa, awaache wajadili watajadili nini. Binti akawa automatically ameshaingia humu ndani, maana mama alionekana kumkumbatia. Mwanamke akamchukua mumewe na wakaondoka kwa dokta. Walivyofika dokta, ikabidi leo afunguke awaambie tu ukweli, maana walimbana sana dokta aseme ni nini ambacho amegundua mpaka sasa kinamsumbua huyu mwanaume na itachukua muda gani huyu mwanaume kupona. Dokta akasema mbali na hiyo kuparalyze, lakini pia baada ya kufanya vipimo tumegundua kuna kitu hakiko sawa kwenye mwili wake. Ni nini? Dokta ikabidi afunguke. Unajua huu sio mwisho wa maisha. Ukifanya mazoezi ukala vizuri, ujue kabisa maisha yanawezekana na una nafasi ya kuishi tena. Ni nini? Dokta anafunguka anawaambia huyu tayari ana umeme. Yaani hapo alipo ukimgusa unawaka. Sasa majibu yanaonesha mwamba ana umeme. Huyu mwanamke umeme yeye hana. Hili kiukweli lilimshtua huyu mwanamke na aliogopa sana. Akajua hapa ndio mwisho wa maisha, nina umeme na mimi. Mdau akamvuta dokta na akamwambia dokta, acha kuzunguka, naomba uniambie ukweli. Dokta, na mimi nina umeme? Dokta akamwambia hapana, wewe unaonekana hauna umeme. Kwani una muda gani hujafanya naye tendo la ndoa? Demu akasema mimi na muda naye kama miezi 4 sijafanya naye tendo la ndoa. So toka mwamba apate matatizo ni kama miezi fulani hivi 4 iliyopita. Dokta akamwambia binti, umepona. Huenda huu umeme akawa aliupata kipindi kile ambacho alipatwa matatizo, maana ni muda umepita karibia miezi 4. Binti alishukuru sana na dokta akamwambia nilichokigundua ndani ya mwili wako, wewe una mimba. Binti alitoa macho, kweli nina mimba dokta? Akaambiwa ndiyo, wewe ni mjamzito. Binti alishukuru sana Mungu kuwa hatimaye mimi ni mjamzito na sina umeme. Akarudi akamwambia shoga yake kilichotokea huko hospitali, yeye ni mjamzito ila mwanaume wake ana umeme. Sasa ninafanyaje? Shoga yake anamuuliza utaendelea kuishi hapa na mwanaume ana umeme au unafikiria nini? Binti akamwambia shoga yake ibaki kuwa siri yao, ataamua nini yeye atajua nini cha kufanya, lakini wakae kimya tu asimwambie mtu yoyote. Sasa mida hii mwamba akiwa yupo na mshikaji wake hapa, wakawa wanazungumza. Hawajui kama yule mwanamke yupo kwenye gari amelala, akili haiko sawa kabisa. Jamaa anamwambia kwa hiyo sasa unafanyaje? Ndani kwako tayari kuna waka moto na wewe ndio uliowasha huo moto. Hautaki kukaa ndani, unataka ukae nje. Ingia kwenye huo moto uliochochea ili ukakuwakie, maana uliwasha moto unaotaka kuungua nao, si ndio? Jamaa anasema wewe ni mshikaji wangu, hautaki kuniambia hivyo. Haujui namna gani mimi napitia wakati mgumu. Haujui ni kwa namna gani mimi nateseka. Kwa mwanangu wewe kausha tu, usiniambie hivyo mzee, inaniumiza sana. Sasa wewe ulitegemea nini? Wewe tayari hapo ulipo una umeme, mkeo hana umeme, utaishije naye humu ndani? Jamaa akasema mimi ninachokiwaza kiukweli hapa ni kufanya vyovyote niwezavyo, nimwambukize na yeye umeme, wote tuwe na umeme. Hakuna namna yoyote mimi nitaishi na umeme, yeye hana umeme, ataninyanyapaa na atanitesa. Wakati anaongea maneno, mwanamke alikuwa kwenye gari analia, akasikia kumbe natakiwa niambukizwe umeme makusudi ili wote tuwe ngoma draw, ili niendelee kukaa naye nisije nikamnyanyapaa. Mwanamke akaiweka akilini na akaona hii sasa ndiyo point ya mimi kujua namna gani natakiwa nijisimamie. Wakawekwa kikao hapa cha familia. Inatakiwa waamue mustakabali wa huyu mwanamke alokuja humu ndani ana mimba. Mwanaume akasema simtaki. Mwanamke akasema humtaki vipi? Haumtaki mwanamke ambaye ana mtoto wako tumboni? Ila mwanamke hajasema kama na yeye hapo alipo ni mjamzito. Amekaa kimya, ameuchuna. Mwanaume akasema kiukweli simtaki. Mimi nataka mke wangu ndo atakayeamua nini kifanyike kwa huyu mwanamke. Akiamua akae sawa, akiamua asikae, mimi namsikiliza mke wangu. Kiukweli kwa hapa nilipofikia, maamuzi ya maisha yangu yako mikononi mwa mke wangu. Mwanamke anaulizwa nini anachokiamua. Yeye akasema kwa kuwa huyu mwanamke ni mwanamke wake, walitafutana wakatongozana wenyewe na wakapakiana mpaka mikongo, mimi ninachokiamua ni hiki, nataka huyu mwanamke akae hapa, nitampisha chumbani kwa mume wangu, yeye atakuwa analala chumbani na mume wangu, mimi nitalala chumba cha wageni. Yeye ndo atabeba jukumu la kumhudumia mwanaume wake mpaka watakapozaa wale watoto wao. Mimi nimejivua kwenye hilo jukumu, alinihusu tena. Mwanamke akasema, hey, mimi mwenyewe sitaki kupewa majukumu ya kumlea mtu, mimi uwezo wa kumhudumia sina, mimi mwenyewe nataka kuhudumiwa hapa, alafu mniambie mimi nimhudumie mtu. Mwanamke akaondoka akasema msimamo wangu ndo huo. Muda huu mwanamke imebidi amuite huyu bidada na amwambie hivi, ameshakwambia ukweli? Amekwambia kama pale alipo anaishi na umeme?
Yaani ana umeme. Mwanamke hakushtuka kabisa kusikia kuwa mwamba ana umeme. Binti akasema, oho, kunaona kumbe wewe ndio ulomwambukiza mume wangu umeme, maana nimekuambia haujashtuka kabisa kusikia kama ana umeme. Mwanamke anamwambia, ah, mimi sikuelewi unasema nini, kwani wewe kama ana umeme sasa mimi inanihusu nini kama ana umeme? Binti akajua kumbe huyu mpumbavu ndo alokuja kumwambukiza huyu mwanaume umeme. Huu ndo kauleta umeme humu ndani, alafu sasa hivi anajifanya sijui nini yuko humu ndani. Kwa kumbe mtu ambaye ametuletea matatizo ndo tunaishi naye humu ndani. Mwanamke akaona okay, sio mbaya binti, endelea kufaidi na endelea na dili yako iliyokuleta humu ndani. Nishajua nini kilichokuleta humu ndani na nitakushughulikia. Kumekucha asubuhi, mwamba anapiga simu ya mkewe, simu haiokotwi. Amemtafuta nyumba nzima, mwanamke hayupo. Wamekutana familia nzima, mwamba anauliza, jamani, kuna mtu yote ameongea na mke wangu au mke wangu alikuwepo? Kila mtu anasema hatumuoni na hatujui alipo. Kimebaki tu hiki kimada kilichokuja humu ndani kikasema kina mimba ndo kimebaki humu ndani. Sasa ameenda wapi? Kila wanakomtafuta mwanamke hayupo. Sasa leo familia ikiwa imekaa hapa, mara simu ya mwamba inapigwa. Mwamba kuitoa simu kuiangalia ni video call. Nani anapiga? Anapiga mkewe. Ikabidi apokee na wote wakae hapa kusikiliza mwanamke anazungumza kitu gani. Taarifa anayoitoa mwanamke kiukweli iliwashtua sana wote. Mwanamke anasema nimeamua kuondoka kwa sababu nisingeendelea kukaa humu ndani, maana kuendelea kukaa humu ndani kiukweli ni sana kujipalia makaa ya moto, nitakuja kuungua tu. Kiukweli mimi nimeondoka, ila ningependa nikwambie hizi mali ulizonazo ni mali ambazo tulizipambania toka tukiwa chuo. Tumeanza kupambana hatuna kitu, tulivyomaliza chuo wote tulipambana kufanya kazi, tukaweza kutengeneza maisha ambayo tumeweza kuyatengeneza. Kuondoka niache maisha ambayo nimeyatengeneza alafu nikuachie kila kitu sio rahisi. Ila tu labda nikwambie, benki hauna hata shilingi 50. Nimelamba pesa zote. Ulichobaki unacho wewe ni hiyo nyumba tu. Mwanamke amechukua pesa nyingi sana. Amechukua milioni 500 naira, ameyeyuka nayo. Yaani huko alikoenda ameenda kuishi maisha yake, na akamwambia mwamba, hapa nilipo nina mimba na hii pesa itanisaidia mimi kutengeneza empire yangu nyingine, kuishi maisha yangu mimi mengine pamoja na mtoto wetu ambaye nitamzaa. Wewe ndo baba wa hii mimba ambayo mimi nimeondoka nayo, lakini hii pesa tutatumia mimi na mtoto wako, na kunipata kwenye maisha yako sahau kabisa, maana hautakuja kujua niko wapi. Nimekuachia huyo mwanamke wako ambaye ameshakupa umeme, alafu amekuja kukaa hapo ili akufilisi na mali zako. Sasa kaa vibaya na huyo mwanamke, analamba na hiyo nyumba, ila hapo ulipo ujue hauna hata 50 ya kula. Mwanamke huyu kilichomleta humu ndani ni ili azipate hizi pesa, lakini hatimaye anaambiwa mwanaume unavyomuona sasa hivi ni maskini, alichobakia nacho ni hii nyumba tu. Sasa anaendeleaje kukaa humu ndani? Hii familia ilimgeukia kweli. Kumbe wewe ndio umempa umeme ndugu yetu. Aliletewa noma, alipigwa hapa mpaka ikabidi akimbie atoke humu ndani. Familia ikabaki na mbembeleza ndugu. Ghafla mwamba akadondoka na yeye akakata moto pale pale. Amsha, amsha na wewe. Alikuwa ameparalyze upande, akaparalyze nafsi nzima, akaparalyze mpaka roho yake. Yaani roho ikawa imekata kamba, maana tayari ishaparalyze mpaka yenyewe. Sasa kuna nini tena? Hakuna maisha tena bila mwamba, zaidi yamebaki maisha hao mengine. Maisha ya mwamba tayari yameshatangulia mbele za haki. Mimi naitwa John, hii hapa inaitwa Movie Bank. Mimi sijui kama huwa mnajifunza kutokana na hizi movie, ila kama kuna cha kujifunza, we jifunze tu, maana usisubiri mpaka uambie hilo ni fundisho. Wewe ukiliona ni fundisho lichukue, litakusaidia kwenye maisha yako. Nilikuwa pamoja na nyie, tukutane tena siku zinazofuata. Kama itatokea network hakuna, basi wanangu tutakutana mbele ya safari. Kama ipo tuendelee kufuatilia recap, maana kila siku tunashusha kama hakuna chochote kinachoendelea vile. Bye bye.